Kwanza kabisa nimefurahi sana leo kuonana na waandishi wa habari kwa mara nyingine tena. Ni baada ya zaidi ya miaka 2 sijafanya chochote kinachohusiana na press conference wala kukutanisha waandishi wa habari, lakini leo kwa mara ya kwanza nafikiri tumeitana tena. Asanteni sana kwa support yenu. Mimi jamani, nina jambo langu ambalo ninatarajia kulifanya tarehe 26 mwezi wa 4. Hiyo ndo sababu sana sana ya kuwaitia hapa. Jambo langu hili ni anniversary ya miaka 10 ya ndoa yangu. Nafikiri wengi wakati naoa tulikuwa hatufahamiani. Yes, tumekuja tumejuana tu. Miaka 10 ni safari ndefu sana. Kwa hiyo nikasema hii ni furaha yangu, acha ni share na watu wangu ambao hatukuwahi kushare nao, kwa sababu tushafanya vitu vingi sana pa maklabu manini manini. Nikasema sasa raundi hii ni zamu ya kufanya kitu ambacho wanaweza kuhudhuria mtu yoyote, awe baba awe mama, watu na wake zao. Hii ni anniversary ya miaka 10 ya ndoa yangu, nitaifanya tarehe 26 mwezi wa 4, na pia itakuwa live Zuku Swahili. Unaelewa, sijui itakuwa live kabisa, yani kwamba watu wenye mng'amuzi wa Zuku Swahili wata enjoy sana. Kama we hujanunua kingamuzi chako cha Zuku, yes, tafuta kingamuzi, maana hiyo siku haitakiwi ukose. Na kutakuwa kuna creativity nyingi sana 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 ambazo zitakazokufanya wewe usitoke kwenye TV kama utakuwa unatizama kwenye TV. Kwa watu ambao walishaahidi kutoa michango yao, nitakuwa watoe, kwa sababu pia hili jambo letu hatujalifanya hivi hivi, tumelifanya limekuwa na kiwango fulani hivi cha pesa ambacho kitakachokufanya wewe ukaja ukaitumia pesa yako. Kwa mfano, unatoa shilingi 50,000, maana hiyo ndo kadi ya single ni shilingi 50,000, double 100,000, kwa maana ya kwamba mtu mmoja ataingia kwa shilingi 50,000, watu wawili wataingia kwa 100,000. Sasa ukija kwenye hii sherehe yetu, kwanza kabisa tunakuhakikishia usalama wa wewe kwanza, wewe na mali zako kwa 100%, licha ya kwamba usalama wa wewe na mali zako tunakuhakikishia wewe kula, andaa njaa, yani itakuwa usile hata siku 2 ili uje ule hiyo siku, ule ushibe, kwa sababu itakuwa siku hiyo watu tutakula, tutakunywa, tutaenjoy. Na kama mnavyojua Cutting Master ni watu wa vibe.
Kwanza kabisa naweza kusema ningependa kuwasalimia ndugu zangu waandishi wa habari. Kingine namshukuru Mwenyezi Mungu uwepo hapa. Kitu cha msingi zaidi kwa historia fupi kidogo, bwana ndugu yangu tumeanza kujuana tangu sijaota ndevu ananinyoa mpaka sasa hivi zimeota. Tumezikuza. Lakini kitu kingine pia ni familia yangu, ni mtu wa nyumbani.
Noma kabisa.
Azimina kwenda kusupport na kuna upande wa burudani. Nadhani watakuwepo wasanii wengi wengi wengi, lakini mimi ndo nilopata nafasi ya kuwepo hapa leo.
Yes, kabisa.
Ila wasanii watakuwa ni wengi, surprise ziko nyingi. Watakwenda kuperform pale. Sijui kajua tu kama da atakuwepo tu kwa ajili ya kuangalia, hapana. Kuna performance na vitu vingine vingi. So mimi ningependa tu kuwakaribisha hiyo siku ambayo ndugu yetu ana jambo lake. Kwa hiyo kama unatazama hapo basi jua katika upande wa burudani kuna vitu vizuri ambavyo sisi tumeviandaa. Yeah.
Habari tena.
Salama tena.
Mi ni moja kati ya watu wa karibu wa Cutting Master, mtu ambaye anatunyoa vichwa ni hivi
Wajue, waelewe.
vichwa vinavyoonekana. Kwa nini tuna support? Kwa sababu kwanza jambo ni la heri, si ndio? Kwa sababu ni baraka, miaka 10 sio michache, umri wa mtu. Kwa kipekee pia nitakuwa moja kati ya watu wanaoweza kuwepo siku hiyo kuhakikisha nitakuwepo, si ndio? Tarehe 26. Burudani ziko nyingi kama alivyoahidi.
Ameanza kuchangamka.
Nashukuru. Kwa hiyo jamani, tuhakikishe tunatimiza vitu kwa wakati, kwa sababu kuchelewa kuna madhara kuliko kutofika. Kwa hiyo kuna muda tujitahidi tuwahi, yani kwenye hizi siku 5 tuhakikishe siku 4 mtu ushamaliza, ili budget inapangwa vizuri. Watu wana kawaida ile ya siku ya tukio
Watu
wanazidi mara mbili ya waliochanga. Sasa unakuta inakuwa changamoto. Kwa hiyo jamani, tujitahidi tufanye vitu kwa wakati, tusupport jambo la mtaalamu. Ukiona mtu anazungukwa na watu wengi, automatically ana roho fulani nzuri. Kwa hiyo tutegemee watu kuwepo wengi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumefika hapa salama kwa ndugu yetu hapa Cutting Master. Wakati ananipa taarifa hii ya miaka 10 ya ndoa yake, nikamuuliza hii miaka 10 ya uaminifu bila kuchiti, akaniambia kwamba bwana ndugu wangu, Kwa hiyo bwana, ni kweli. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukachukua mfano wa ndugu yetu hapa, tuje tumsapoti kama alivyosema na anavyohitaji. Sisi ni ndugu zake na ni ndugu yetu pia. Kwa hiyo mimi huwa ananipa huduma ya kunyoa, ya kukua kichwa changu ni namna gani, lakini anakipatia kwa kweli. Hongera.
Ya kuchezea kichwa, ya kuchezea kichwa chako.
Nikushukuru.
Huwa nakichezea sana kichwa chako kaka.
Unakichezeaje?
Naam, ndugu waandishi wa habari, habarini. Kiukweli kwanza tumshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Kwanza nimevunja, nilikuwa na ibada online kwa ajili yako. Kanisa langu miliko online.
Okay.
Nimekuja kwa sababu yako.
Sawa.
Kabla ya kuongea kwanza, mimi ni mtu ambaye nikwambie ukweli, ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa simuelewi Cutting Master. Naona kama chizi wa wapi huyu? Mwanzoni mwanzo unajua mtu ili umuelewe ukae naye.
Mpaka umuelewe.
Kwa simuelewi. Naona kama chizi gani huyu naye kaibuka. Lakini nimekaa naye kwa muda mchache nikajua ni mtu wa namna gani, mtu wa kusapoti watu, ni mtu wa watu. Si ndio brother?
Asante sana bro.
Sawa. Jambo lako mimi siongelee wengine, mimi nitalipambania na moja kati ya watu ambaye nitaenda kufunga siku 21 zile za Danieli, sababu watesi ni wengi, sijui umeelewa.
Yes, kwa upande wako. Asante sana bro. Nakuelewa kaka.
Watesi ni wengi, wanaweza wakalizuia.
Utafunga kwa ajili yangu bro.
Mtumishi, zimebaki siku 5 sasa.
Ndio. Imebaki siku 5.
21 ina maana
5.
Siku 21 tena.
siku hiyo hautakula.
Mtumishi, uongo.
Siku hiyo hautakula.
Hasa hesabuni masaa jamani, lazima tuzinanie, hesabuni masaa mali ifike siku 21.
Siku 21. Kwamba utaendelea hata baada ya ndoa unaweza ukajikuta unaendelea.
Mimi nafunga tu, mnaweza mkafanya hivyo na bado watu wakakwamisha vile vile.
Amina.
Sawa. Basi tu nipende kuambia kwamba ambao tumewapa mwaliko wa kadi hamjatimiza, siku ni 5, sio nyingi sio chache. Fanyeni hivyo ili tuweze kutimiza jambo la ndugu yetu na maisha yaendelee.
Wanapenda kukuita
Wanapenda kuniita mtumishi Obama au Alhaji mtumishi
au.
Aje.
au Kwevo. Asante.
Amina.
Niambia bana, sije tu ya kuletea hiyo hapo.
Aya jamani, bwana, mimi wasanii ni sehemu yangu ya familia. Wasanii wengi mimi ni familia yangu kwa sababu ni washikaji zangu, ni wanangu, sio wateja wangu. Hamna msanii ambaye shawaga ni mteja wangu. Wengi ni familia yangu kama unavyoona hapo kina Dayo, tunasapotiana katika kila kitu. Ameacha muda wake, hata nauli hajapewa. Amekuja kwenye jambo la mwanae, ni kwa sababu nini? Ni familia. Kwa hiyo tunaombeni sana tuheshimu hiyo kitu, tunaombeni hiyo siku tuje, tuenjoy, tule, tufurahi, tucheze, tuimbe pamoja. Ukumbi una uwezo wa kubeba watu 1000. Usiogope kwamba eti labda watu watakuwa washajaa. Ukumbi una uwezo wa kubeba watu 1000. Tumechukua ukumbi mkubwa kuliko wote pale Mawela, ni Sinza Vatican. Vatican, yes, ni Sinza Vatican. Ukumbi unaitwa Mawela, ni maarufu kwa jina la Mawela. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana. Wasanii watakao kuwepo ni wengi sana, kama vile familia, viongozi wa serikali pia watakuwepo, waheshimiwa ni wengi. Ehe. Mimi niseme tu niwatakie siku njema waandishi, asanteni sana. Na hii habari naomba iwafikie Watanzania wote. Mposti kwenye peji zenu za Instagram na YouTube, si ndio? Si ndio washikaji zangu? Asanteni sana, nawapenda sana. Amen.